Gwayanja sana.
Eh?
Yani gwayanja sana.
Unataka kumwambia Namungo tumemfunga 2?
2-0. Yani kwanza kiluga gwa mokoa avere gwa zilo.
Kilugha. Eh.
Yani kwa Kinyaturu wanasema hivi kwa mofunga 2-0.
Singida hiyo.
Singida Black Stars.
Msimu mmeamua kufanya makubwa.
Msimu huu kaka, kwa sisi kwamba kwa Namungo ni kawaida yetu. Yani Namungo sio kawaida yetu, yaga naka mnyonge wetu huyu. Huyu akijaga hapa lazima afe. Waka anakula tatu, anakula mbili. Yani ndio kawaida yake. Kwa hiyo sisi mwendelezo wetu tunaendeleza. Kwa sababu sasa tumesema tunataka tukae kileleni mpaka Januari.
Eh? Kileleni.
Kileleni unauliza kwani sasa hivi mwenye kierere akae basi kileleni? Anaye uwezo huo.
Kwa hiyo manake hamshuki.
Tushuka tuende wapi?
Mtaki kushuka mpaka ligi ishe.
Yoyote tunamtaka, yoyote inawezekana. Inawezekana kwa sababu hakuna wachezaji wanaingia labda 50 uwanjani, ni wachezaji 12. Kama mna wachezaji wa Kikongo, wa Kinani na sisi Singida tunao. Kwa hiyo sisi hatutishwi na timu yoyote. Tutakaye kukutana naye tuko kwenye mapambano baba.
Fountain Gate wanakuja tena.
Fountain Gate hao ndio tunawataka. Hao ndio walishatukimbia na tunawataka, na wanakuambia mtoto kautaka, wanakuja tarehe 25 hapa Liti. Bwana, nafikiri Tanzania nzima itasimama kwa kutazama Singida kuna jambo gani, na wale wana tatu tutawapa salamu zao. Fountain Gate kwa sababu ile timu ina bifu. Ina bifu hapa, kuna wachezaji waliondoka, kuna viongozi waliondoka, kuna mashabiki. Kwa hiyo ni dabi ya aina yake ambayo itakuwa haijaitokea. Yaani ile ya jana tuliyoiacha ile achana naye. Sasa kuna dabi la kandakati. Tuna dabi mbili sisi Singida.
Baada ya mchezo wa Fountain Gate tunacheza na Yanga.
Ndio tunacheza na Yanga. Tunaenda tuogope nini?
Mnaenda Zanzibar.
Zanzibar kwani kitu gani? Sisi tulishacheza kule, tuliingia nusu mpaka finali kwenye kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo Yanga wanatujua na sisi uwanja tunaujua, na tuna wachezaji wenye quality ambao wana uwezekano wa kwenda kufanya chochote kinawezekana. Kwa hiyo ndio maana tumesema inawezekana, au kauli mbiu nyingine, maji ya ugali hayaonjwi.
Maji ya ugali?
Hayaonjwi.
Ah?
Umeshaonja maji ya ugali ukajua ladha zake.
Kwa mnatuma salamu.
Tunatuma salamu yoyote. Yoyote inawezekana. Ndio maana sisi tumesema tunakaa kileleni mpaka Januari. Huko mengine tutajuana huko, lakini sasa hivi bado hatutaki kucheka na mtu.
Mambo mzima?
Poa. Mzima
Naona na Singida leo mmefurahi kweli kweli.
sana, yani kuliko sana.
Eh?
Kuliko sana.
Eh.
Kuliko sana.
Mchezaji gani ambaye amekukosha kwa siku ya leo?
Mi leo amenikosha kwanza mfungaji wetu Maarufu Chakei, vile vile kanikosha Kennedy Juma.
Maarufu Chakei. Ndio. Kenneth Juma.
Alikuwa amelinda vizuri sana huko nyuma kama beki yani.
Singida mnaongoza kwenye msimamo wa ligi kuu. Eh? Ni kweli mnataka ubingwa nini?
Tunaongoza ndio. Tunataka ubingwa sisi.
Kweli?
Atakaye kuja yoyote tu atakaa.
Eh?
Ndio.
Hii Singida Black Star.
Black Star hii atakaa.
Yeyote atakayekuja. Ah.
Atakaa lazima.
Fountain Gate gari nao nasema limewaka mechi inayofuata.
Aliwake tu wale wa kwetu tunawajua vizuri, tumewalea hapa, wamekulia hapa kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo wale ni wa kwetu tu.
Namungo ni kama vile leo hawakutegemea ambacho mmekutana nacho.
Hawakutegemea kwa sababu sisi tuna kikosi kipana nje na ndani. Yaani sabu na waliocheza na wanyuma wote tuko vizuri.
Wapi ambapo mliwazidi leo Namungo?
Na Mungu naona tumewazidi katikati. Katikati tumewazidi sana. Ndio maana walikuwa wanachezewa katikati sana, mipira inaenda mbele. Alafu beki zao zilikuwa zimelegea sana.
Ah? Kwenye msimamo mkitoka nyinyi anafuata Yanga. Na baada ya mechi ya tarehe 25 mnacheza na Yanga, maana yake atakayefungwa hapo anaweza akashushwa chini. Muogopi?
Hatuogopi sisi.
Eh?
Ndio maana kauli mbiu yetu maji ya ugali hayaonjwi.
Maji ya ugali?
Hayaonjwi.
Maana yake?
Yaani maana yake, wewe ulishaonja maji ya ugali kwanza?
Hapana.
Ulishaonja? Sasa ujue kama kitu hujawahi kukionja, ndio maana yake maji ya ugali hayaonjwi.
Hapana, sijawahi. Kwa hiyo ndio salamu mnaotuma au?
Hii ndio salamu yetu tunawatumia wote, sio Yanga, sio Simba, yoyote anayekuja ajue amekuja kwenye maji ya ugali hayaonjwi.
Singida mnasema maji ya ugali hayaonjwi.
Maji ya ugali hayaonjwi. Kila mtu ana kauli mbiu zake, si maji ya ugali hayaonjwi.
Na mmeamua kuwapeleka Zanzibar. Eh?
Tunawapeleka Zanzibar kule na wana Zanzibari waone Singida Black Star.
Kwamba ukiachana na hiki ambacho kimeonekana kwenye timu ya Singida Black Star, manake msimu mmedhamiria kufanya makubwa zaidi kwenye ligi.
Msimu huu tumezamiria ni kuongoza, sio kileleni tu, hadi tuchukue hata kombe panapo majaliwa, NBC.
NBC.
Inawezekana. Sio kila siku Yanga, Simba, Azam,
Kwa wana Singida
hata Singida wanaweza wakawa wanaongoza nani ukachukua kombe.
ligi na kuwa mabingwa.
Ndio, inawezekana. Kwa nini siwezekane?
Bana, sema asante sana.
Asante.